Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna wale wanaoambia Sifuna, you are bigger than ODM. You can have your own vehicle. You can have your own baiskeli. You can have your own pikipiki. You can have your own helicopter. You can have your own tuk-tuk. All that good. You can have your own boat. Good and well. Sifuna sahii ni mkubwa kuliko ODM. Wale Waluhya wanasema hivyo, wale wa Kikuyu wanasema hivyo, wale mabloga wao wanasema hivyo. All and well, tuna support Sifuna, wewe ni mkubwa kuliko ODM. Kitu tunakuomba, kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko ODM, lazima mtoto akisha kuwa mkubwa anajenga boma yake. So Sifuna, uko free kujenga boma yako. Na mimi swali nauliza, hii boma yako ukijenga, wale nasema wewe ni mkubwa kuliko ODM, watakuja wataresign kutoka kwa party zao, wakuja unge hiyo party? Number one, Pauline Njoroge atawacha Jubilee akuja unge hiyo party yako ambayo utatengeneza, hata kama ni maembe, hata kama ni mapera, hata kama ni chama ya avocado, hata kama ni chama ya waru, iko na jina ya waru au iko na jina ya avocado au iko na jina ya TikTok. Pauline Njoroge number one anaweza resign hiyo chama party yake akuja unge wewe mkono? Mimi nauliza kwa sababu wanasema wewe ni mkubwa kuliko nini ODM, lakini hawasemi wewe ni mkubwa kuliko Jubilee. Number two, Wakikuyu wangapi watakuja kuunga hiyo party yako mkono? Wakikuyu wangapi watakuwa member wa hiyo party ambao utatengeneza, hata ikuwe ni party ya viazi? Number three, Wakamba ngapi wataingia kwa hiyo party yako ambao utatengeneza? Kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko ODM. Nakuuliza swali kenda, Mijikenda wangapi wataingia kwa hiyo chama yako Sifuna? Kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko ODM. Mimi nakuuliza Sifuna, kwa hiyo chama yako wanataka utengeneze, Waluhya wangapi watakuwa member kwa hiyo chama yako? Kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko ODM. Na tena narudia, Wakikuyu wangapi watakuwa member ya hiyo chama yako ambayo utatengeneza? Kwa sababu nasikia wewe ni mkubwa kuliko ODM. Na Waluhya wangapi watakuwa kwa hiyo chama yako ambao unatengeneza? Kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko ODM. Wakale wangapi wataingia kwa hiyo chama yako ambao unaambiwa utengeneze? Kwa sababu unasikia wewe ni mkubwa kuliko ODM. Je, hebu niambie Wasamburu wangapi na Masai wangapi na Turkana wangapi wataingia kwa, na Oromo wangapi na Borana wangapi wataingia kwa hiyo chama yako ambao unasikia wewe ni mkubwa kuliko ODM, unafaa ukuwe na chama yako. Tuulize swali, hawa ambao wanakuambia wewe ni mkubwa kuliko ODM utengeneze chama yako, je, watakuunga mkono kwa hiyo chama? Number one, Paul Njoroge, uko ready kumuunga Sifuna kwa hiyo chama yake mkono? Uko ready kukuwa member ya hiyo chama? Kwa sababu kuunga chama mkono lazima ukuwe member ya hiyo chama, lazima ukuwe umetoa pesa kwa hiyo chama ambayo inaendesha chama. Chama lazima ukuwe na ofisi, chama lazima ikuwe na secretary, chama lazima ikuwe na manager, chama lazima ikuwe na director, chama lazima ikuwe na bank, chama lazima ikuwe na members, chama lazima nini ifanyiwe marketing, chama lazima ikuwe strong. Je, wangapi wako willing kujijoin hiyo chama? Hiyo ndio swali ujiulize. Je, Orengo ako ready kujoin hiyo chama yako Sifuna? Je, Babu Owino ako ready kujoin hiyo chama yako ambao wewe ni mdongo mkubwa kuliko ODM?